Ali bin Haji kutoka Dar es Salaam, yeye anaulizia kuhusiana kwamba kuhudhuria sherehe za watu wasiokuwa Waislamu, kwamba je, inafaa kuhudhuria sherehe za namna hiyo? Kuhudhuria sherehe, zipo sherehe ambazo tunaruhusiwa kuhudhuria, na kuna sherehe ambazo kwamba hatupasi kuhudhuria. Sherehe ambazo kwamba hatupasi kuhudhuria ni zile sherehe za kiibada moja kwa moja, sherehe za kiibada moja kwa moja, hizi Muislamu hapaswi kushiriki. Kwa mfano Krismasi, sijui inaitwa sijui kipaimara, sijui vitu vya namna kama hiyo, ambayo kwamba ni ibada moja kwa moja. Hivi haturuhusiwi kushiriki, kwa sababu wao wanashiriki hivyo ikiwa ni ibada yao. Sasa wewe unapokwenda kufanya ibada ya kwao moja kwa moja, kwamba na wewe unaposhiriki ni kufanya ile ibada ambayo wanaifanya. Ama sherehe nyingine kama vile hii ya harusi, kama hivyo harusi, sherehe za namna kama hii hakuna tatizo kuhudhuria na kushirikiana nao katika yale maeneo ambayo kwamba yanaendana sambamba na hayakinzani na dini yetu. Ukifika mahala ambapo kwamba maeneo ambayo wanakunywa vilevi, wanakula vya haramu, hayo hupasi kufanya kushiriki. Lakini kwa mfano labda wanafurahi, wanapika chakula na vitu vya namna hiyo, hakuna tatizo. Au sehemu ambayo kwamba labda ndoa hiyo inafungwa, kama hakuna machafu, basi unaweza kushiriki katika maeneo kama hayo. Na vile vile hata kwa mfano kuchangiana, kusaidiana, iwapo kwamba unachokichangia hakitotumika katika kununulia vitu vya haramu. Sio ukachangia, usichangie fedha wakati unajua kwamba hawa tabia zao, ukitoa fedha katika miongoni mwa watakaoyatumia basi ni kununulia ulevi, ni kununulia ulevi. Usichangie vitu vya namna hiyo. Kama unataka kuchangia basi mnunulie labda gauni na vitu vya namna kama hiyo ambazo kwamba ataweza kuvaa na kujistiri.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.